Kabidhi mzee huyu Guka Raila Onyango Amolo Odinga, mzee ambaye tunampenda kama Valentine's Day, mzee ambaye bado tunampenda kama chocolate. In fact, Baba Raila Onyango Odinga akisema kwamba tujiue sisi, we have no otherwise, we just do it. Yeah? In fact, we do it hata bila kuhesitate, we just hurry up because maybe hiyo ndio the only solution. That's why siku hii ya leo ninamkabidhi mzee huyu ambaye anaendelea kutupigania kama undertaker na kumwambia kwamba mzee, wewe, after you there will be none. Kwa hii dunia sasa men are scarce. Unaona sahii wanaume wote wengine sasa walianza kulambana haga, wengine sijui yeye walipotelea sijui ni wapi, wengine hawajulikani, wengine sahii wamenyelewa transformer. That's why this time round namkabidhi Guka Raila Onyango Odinga kwa sababu wewe sasa sijui tutakuita aje, he? You are an asset. In fact, we should protect you and that's why ninampongeza Wajackoyah juu alisema kwamba Raila Odinga sio mtu, ni spirit. Unaweza pata Raila Odinga ni mimi, huwezi jua. Unaweza pata Raila Odinga ni Lulu Hassan, huwezi jua. Unaweza pata baba Raila Odinga ni Inspector Mwala, huwezi jua. That's why siku hii ya leo namkabidhi mikononi kwa sababu ningependa kumkumbusha kwamba baba Raila Odinga, never give up. Mambo ni matatu, eh? It's either wafungue server ama wakubali kwamba 2027 bado uko kwa kiti na there is nothing at the successor successor success card. Jambo la tatu, it's either wakubali ama tuwatume mbinguni, kwa sababu bado tunaendelea tu kuwasukuma, we will still keep on pushing kama ni mimba sasa tuna deliver. That's why this time round Baba Raila Odinga, warai hivi uliweza kunishtua warai hivi sasa, wewe hata sijui nitakuita aje. Wewe sasa ni kama ni jini, yani ulitokezea pale, climate change, things changed, eh? In fact sasa I should change your name, we should be calling you hali ya hewa. Wewe sasa ndio ulikuwa hali ya hewa pale, walishtuka sana kukuona, they were not expecting you. That's why ninamwombea Baba Raila Odinga kwa sababu alijitokeza pale hata kama hakuwa invited. In fact walishtuka, akina Big G walikuwa hapo pocketing ati wanamsalimia na mkono moja. Heshima idumu, gotea Baba Raila Odinga na mikono miwili. At least ndio siku zako ziongezeke because yeye atakubariki, he. Is a man who gives out blessings for free. Salimia baba, at least ubarikiwe kijana, si ndio Mr. Big G? That's why this time round bado ninaikabidhi hii serikali ya Makenya Makwanza, serikali ambayo sasa wanaendelea tu kutuchocha, he. In fact hata walinishtua sana, walitoa sijui ni gari mpya kwa kabati, he, vyombo mpya mnatoa kwa kabati, mnatoa fork, spoon, mnatoa sahani, thermos, birika, ati ndio muonyeshe wazungu sasa warai. Why do you do that? Anyway, na ni machache bado ninaendelea kumwombea Baba Raila Odinga, waendelea tu kuwachanganya kama kachumbari. In fact sasa penye inaelekea sisi hatuna otherwise, we are always there. 2027 tutajibwaga kwa uwanja. In fact sasa tutakuwa tu hapo kila mahali, tunapatikana tu kama network ya Safaricom, always giving them stress kama bwana ambaye ana date side chick. We will never give them peace. Itakuwa sasa ni kama ni Iraq, sisi we are there tu. In fact if they don't accept this time round, maandamano 24/7 sasa. In fact Kenya sasa tutaigeuza ikuwe kama ni continent, kila mtu atagawiwa ka nchi kake, eh. Hiyo side ya Wakisii wapatiwe Kisii country, hiyo side ya Wakamba wapatiwe Kamba country, Wakikuyu, but tutakuwa under one country, as long as sisi wote tunapendana na kila kitu iko sawa. Juu penye imefikia shida inakuwa ni kutosheka na kukubali, hiyo tu ndio inatushinda. That's why nimewaambia mambo ni matatu, it's either kukaa pewe kiti, it's either pia 2027 arudi kwa uwanja, ama jambo la mwisho tuwatume mbinguni. Na ni hao machache naomba na kuamini. Amen. Amen.